Bwana Yesu akifundisha hekaluni, Mafarisayo na waandishi walimleta mwanamke, wakamwambia, Mwalimu, huyu amefumaniwa alipokuwa akizini. Torati ya Musa yatuamuru tumpige mawe afe, lakini je, wewe wasemaje? Inatupasa sisi wanadamu tujihadhari, kwani moyo wa mwanadamu ni mdanganyifu, ubinafsi, kujipenda zaidi ya wengine. Bwana Yesu utusamehe. Alisema neno hilo wakiwa wanamjaribu, naye Yesu hakujibu, alinama kuandika kwa kidole chake chini, akainuka kuambia, ambaye hajatenda dhambi awe wa kwanza kumpiga. Akainama chini tena akaandika kwa kidole chake. Inatupasa sisi wanadamu tujihadhari, kwani moyo wa mwanadamu ni mdanganyifu, ubinafsi, kujipenda zaidi ya wengine. Bwana Yesu utusamehe. Waliposikia hayo wakaondoka moja moja, kuanzia yule mzee akabaki Yesu pale, na pia yule mwanamke. Naye Yesu kamuuliza, wapi wale washtaki wako? Akamwambia, hakuna. Yesu kasema, sikuhukumu, enenda zako na usitende dhambi tena. Inatupasa sisi wanadamu tujihadhari, kwani moyo wa mwanadamu ni mdanganyifu, ubinafsi, kujipenda zaidi ya wengine. Bwana Yesu utusamehe.
Tusamehe ewe Bwana.
Siku moja Bwana Yesu akifundisha hekaluni, Mafarisayo na waandishi walimleta mwanamke, wakamwambia, Mwalimu, huyu amefumaniwa alipokuwa akizini. Torati ya Musa yatuamuru tumpige mawe afe, lakini je, wewe wasemaje?
Oh, inatupasa,
Inatupasa sisi wanadamu tujihadhari, kwani moyo wa mwanadamu ni mdanganyifu, ubinafsi, kujipenda zaidi ya wengine.
ubinafsi na kujipenda.
Bwana Yesu utusamehe.
Tusamehe, wewe ndiwe Mungu msamaha wetu. Oh, tusamehe, oh, Jehova. Oh, inatupasa,
Inatupasa sisi wanadamu tujihadhari, kwani moyo wa mwanadamu ni mdanganyifu,